Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 7 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Tunaanza na habari inayosema siku 30 za ACT kujenga misingi wa ushindi. Siku 30 za ACT Wazalendo kujenga msingi wa ushindi. Lakini bomu jipya Kariakoo. Bomu jipya Kariakoo. Habari picha ikiwa imeonyesha waya mbalimbali zikiwa zinaning'inia katika maeneo ya Kariakoo, lakini habari inayosema bomu jipya Kariakoo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema Samia ajitosa ufundishaji Kiswahili Komoro. Samia ajitosa ufundishaji Kiswahili Komoro. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na bado kuna habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi inasema utunzaji ngozi kwa wanaume wazua mjadala. Utunzaji ngozi kwa wanaume wazua mjadala. Lakini Benki ya Dunia wanaotumia chini ya shilingi 7,800 ni masikini. Hiyo ni Benki ya Dunia yatoa tathmini yasema wanaotumia chini ya shilingi 7,800 ni masikini. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye inaanza na habari inayosema CCM yataka serikali iimarishe familia. Lakini wafugaji wamshukuru Samia chanjo ya ruzuku. Wafugaji wamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan chanjo ya ruzuku. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mtanzania abuni bajaji nafuu ndaki UDSM yaiboresha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni Samia ataja maeneo ushirikiano na Komoro. Samia ataja maeneo ushirikiano na Komoro, asema ni wakati wa uhuru kiuchumi, usafiri baharini waja. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini asema Rais Samia Kiswahili daraja la maendeleo, ashauri kifundisho kitambulike Komoro. Bakita Tataki wahimiza lugha fasaha. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kuna habari inayosema BOT yafikisha tani 6.8 za dhahabu. BOT yafikisha tani 6.8 za dhahabu. Mnada wa ufuta waingiza bilioni 1.3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Na tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaanza na habari inayosema wagonjwa wa kisukari walilia upatikanaji huduma vituoni. Wagonjwa wa kisukari walilia upatikanaji wa huduma vituoni, huku Dr. Samia ahidi kuendeleza uhusiano na Komoro, asema ni sehemu ya mshikamano wa bara la Afrika. Lakini fasihi imeonyesha mwanamke kwenye mwelekeo wa maendeleo, huyo ni Waziri Tabia. Lakini Tanzania ina chakula cha kutosha, Dr. Biteko asema cha Tanzania ina chakula cha kutosha, huku Watanzania watakiwa kuongeza juhudi uhifadhi, usimamizi wa mazingira. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Uhuru lenye lina habari inayosema Rais Samia atoa neno nchini za Afrika. Rais Samia atoa neno nchi za Afrika. Lakini kuna habari inayosema Dr. Mpango kufungua mkutano wa dau wa ASA. Dr. Mpango kufungua mkutano wa dau wa ASA. Lakini aliyeua mke bila kukusudia afungwa miezi 44 gerezani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa mbele. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Majira lenye linaandika Dr. Kijaji changamkieni fursa iliyotolewa na Rais Samia. Lakini FCC yatoa elimu kuhusu ushindani wa haki Sabasaba. FCC yatoa elimu kuhusu ushindani wa haki huko Sabasaba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini umuhimu wa lishe bora kwa mtoto chini ya miaka 5. Na Rais Samia asisitiza kuchukua ushirikiano kukuza ushirikiano na Komoro. Rais Samia asisitiza kukuza ushirikiano na Komoro. Lakini wafugaji washukuru kuletewa chanjo ya ruzuku. Wafugaji washukuru kuletewa chanjo ya ruzuku. Na DCEA yatangaza kiama biashara dawa za kulevya. Na ushirikiano Tanzania na Korea wazidi kuimarika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa mbele.
Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema NMB yabeba huduma za benki hadi kwa mteja alipo. Lakini Wizara ya Katiba na Sheria yatoa huduma za kisheria maonesho 49 ya Sabasaba. Na vitongoji vyote 64359 vitakuwa na umeme ifikapo 2030. Na Rais Samia Tanzania Komoro kuimarisha uhusiano. Polisi wazingira waumini wa Gwajima kwa mitutu. Polisi wazingira waumini wa Gwajima kwa mitutu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako Uzalendo Kwanza lenye linaanza na habari inasema huduma za usafiri zinavyokuza uchumi Tanzania na Komoro. Huduma za usafiri zinavyokuza uchumi Tanzania na Komoro. Lakini Gambia yaja Tanzania kujifunza mifumo ya elimu. Gambia yaja Tanzania kujifunza mifumo ya elimu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Jamvi la Habari gazeti lako linaandika WSRB kuwa mkombozi wa wakulima nchini. Lakini Tanzania itaendelea kukuza ushirikiano undugu na visiwa vya Komoro. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Lakini Sauti ya Mara gazeti lako linaandika fahamu Nicholas Mgaya Chichake mtiania ubunge Tarime. Lakini wanawake wapandisha mizani ya usawa na kijinsia majimboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Sauti ya Mara ukurasa wa mbele. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo lenye linaandika mashirika NGOs za onywa ndoa za jinsia moja. Mashirika NGOs za onywa ndoa za jinsia moja. Lakini Tanzania na Komoro sasa kuimarisha mshikamano. Tanzania na Komoro sasa kuimarisha mshikamano. Lakini ACT Wazalendo yataka fedha uchaguzi mkuu itumike kuimarisha demokrasia nchini. Na siku ya Kiswahili sasa chazidi kung'ara chatumika kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa huko kiongozi wa Irani Ayatollah ajitokeza hadharani. Kiongozi wa Irani Ayatollah ajitokeza hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, ni habari ya kimataifa. Pata nakala yako gazeti hili kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kwenye magazeti mbalimbali kwenye kurasa za michezo. Tunaanza kuliangazia gazeti lako Sauti ya Mara, lenyewe ndio tunaanza nalo asubuhi ya leo kwenye kurasa za michezo. Lakini lenyewe linaandika gazeti lako kwenye Sauti ya Mara kwenye kurasa mchezo linaandika msimu mpya wa NBC ni bala. Lakini Jamvi la Habari linaandika Bernard Morrison atoa shukrani kwa waliomsaidia. Bernard Morrison atoa shukrani kwa waliomsaidia. Engineer Hersi Said aendelea kuibeba soka la bara la Afrika. Lakini tanzia msiba mzito, baba yake mzazi na Mbwana Samatta afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Jamvi la Habari kurasa wa michezo. Lakini Taifa Tanzania linaandika Engineer Hersi Said, Kafu imeongeza fedha za ushiriki wa vilabu hatua ya awali. Huyu ni engineer asema Kafu imeongeza fedha za ushiriki hatua ya awali. Lakini Azam yatambulisha jezi mpya. Au ni Azam kutoka kumtambulisha kocha na sasa ni jezi mpya, wako kivingine kwa msimu huu unaofuata. Lakini mashabiki wa Simba kupinga udhamini wa GSM msimu 2025. Mashabiki wa Simba kupinga udhamini wa GSM msimu 2025. Baba mzazi wa Mbwana Samatta fariki dunia. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Kwa hii ni gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika pia. Lakini gazeti lako la Wamachinga linaandika Msuva kushiriki Alliance Bonanza. Kagere apewa mwaka na Mungo. Kagere apewa mwaka na Mungo. KMC Kijili ni swala la muda. KMC na Kijili ni swala la muda. Lakini Jobu Pacome watabiriwa tuzo. Jobu na Pacome watabiriwa tuzo. Na gazeti lako la Majira yenyewe linaandika Azam FC yazindua jezi mpya kibabe. Azam FC yazindua jezi mpya kibabe. Ibenge ahidi mataji Chamanzi. Baba mzazi wa Samatta afariki, ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako la Uhuru lenye linaandika ilani mpya inavyoelekeza mambo 10 kukuza sanaa. Lakini Aisha Masaka Opah Clement na Krista kuikosa Mali Wafcon. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo. Lakini Zanzibar Leo gazeti lako linaandika Yanga yapanga kuwatia pini Pacome na Nzengeli. Lakini Ahmedi atoa taji la Mr Zanzibar. Twiga Stars dimbani leo Wafcon Morocco. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika Twiga Stars ya saka ufalme wa AFCON. Taifa Stars kuweka kambi Misri. Nyambui aipiga kamati ya uchaguzi CRT. Morocco wabanwa mbavu na WAFCON. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini The Sport gazeti lako linaandika Pacome Nzengeli waibua Yanga. Simba ingia rasmi mawindo ya usajili. Azam yazindua uzi mpya, mapya yaibuka kwa Aziz Ki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako The Sport kurasa za mbele. Lakini Mwanaspoti gazeti lako linaandika Simba Yanga kazi ipo kafu. Simba Yanga kazi ipo kafu, uso kwa uso na mabingwa saba Ibenge Gamondi, ngoja tuone. Lakini kabla hajarudi Walibya walipandia dau Aziz Ki. Twiga Stars ipo mzigoni WAFCON. Mzee Samatta umeenda, hadithi zako zitaishi. Lakini Hamdi kaondoka Yanga lakini hana deni. Hamdi kaondoka Yanga lakini hana deni. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye kwenye mchezo linaandika Yanga kumtangaza kocha mpya ikimaliza usajili. Yanga kumtangaza kocha mpya ikimaliza usajili, yasema tayari wameshamalizana naye, kwa sasa wanazungumza na wachezaji. Lakini Baba Samatta kuzikwa leo. Fadu ataka 9 wa kigeni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe ni kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.